Kwa niaba ya shirika la WaterAid ninayo furaha kubwa kwa siku hii muhimu tuliyo nayo, na kwa ujumla tunawashukuru wote kwa kuwasili leo katika hafla hii muhimu sana. Kwa heshima kubwa tumewaalika nyote ili kushirikiana nasi kuadhimisha siku hii ya unawaji wa mikono duniani. Ndugu mgeni rasmi, WaterAid ni shirika lisilo la kiserikali lenye makao yake huko Uingereza, lakini limekuwa hapa Tanzania kuanzia mwaka 1983 likishirikiana na serikali katika kuboresha maisha ya Watanzania kupitia huduma za maji na usafi wa mazingira nchini. Toka kuanzishwa kwake hapa nchini, shirika limehudumia takriban watu milioni 8 wakiwa wamefikiwa na huduma ya maji safi na salama, na wengine zaidi ya milioni 30 kupitia kampeni ya usafi na mabadiliko ya tabia ikiwemo kunawa mikono. Shirika la WaterAid lina ndoto ya kuhakikisha kwamba kila mtu, kila mmoja mahali alipo anafikiwa na huduma nzuri ya maji yaliyo safi, lakini pia huduma zilizoboreshwa za usafi. Kupitia uzoefu shirika la WaterAid Tanzania na mahusiano mazuri yaliyopo na serikali, ndipo shirika limeona ni vyema kushirikiana na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam katika kuadhimisha siku hii muhimu ya unawaji wa mikono duniani, yani Global Hand Washing Day, ambayo kimataifa inaadhimishwa tarehe kama ya leo duniani kote. Ndugu mgeni rasmi, ugonjwa wa Uviko 19 umetuonyesha na umetukumbusha namna ambavyo unawaji wa mikono ni hatua muhimu sana katika kuimarisha afya zetu na hasa kuzuia magonjwa ya ambukizi ambayo yanaweza yakazuiwa tu kwa kunawa maji. Sote tunatambua kwamba pasipo huduma sahihi za maji, usafi wa mazingira na vifaa vya kunawia mikono katika makazi yetu, mashule, vituo vya kutolea huduma za afya na taasisi nyingine, basi mazingira yetu yatakuwa ni vyanzo vya magonjwa na kuacha jamii ikiwa katika hatari za kupata milipuko ya magonjwa ya kuambukiza. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya Tanzania, wakati wa janga la Corona 19, COVID-19, tumepata wagonjwa wapatao 25,846 na vifo takriban 719 kuanzia siku ya tarehe 16 Machi 2020 ugonjwa ulipoingia nchini kwa mara ya kwanza. Ukiondoa afua nyingine, wote ni mashahidi namna unawaji wa mikono umeongezeka nchini kwa kila sehemu, sehemu zetu za biashara, taasisi na makazi, kuweka vifaa vya kunawia maji na pia sabuni. Hivi sasa tunaona kama taifa jinsi ambavyo tumefanikiwa kupambana na ugonjwa huu kupitia hatua mbalimbali ikiwemo hii ya kunawa na maji na sabuni. Kama vile haitoshi, ugonjwa wa kipindupindu ulikuwa ni tatizo sugu na kuwadhuru takribani Watanzania 33,000 na kuchukua uhai wa wenzetu wapatao 550 kwa mujibu wa ripoti za Wizara ya Afya, kitengo cha epidemiolojia cha 2007-2020. Kupitia kampeni za usafi wa mazingira na usafi binafsi kwa kunawa mikono kwa maji na sabuni ni moja ya tabia ya kipaumbele ambapo kipindupindu pamoja na magonjwa mengine ya kuambukiza kupitia kinywa yameshuka sana kama si kupotea kabisa kwa baadhi yake.
Naomba kuhakikishia mgeni rasmi na mkurugenzi mkuu mkazi WaterAid kwamba wakurugenzi wote wa manispaa za mkoa wa Dar es Salaam tunalizingatia hilo, na hasa kupitia watoto shule zetu ambazo ndio kundi kubwa ambalo linaweza likasababisha mabadiliko makubwa kwenye familia zetu. Kwa sababu watoto hawa wakiwa shuleni wakawa wamefundishwa vizuri, wakaelekezwa vizuri, kama hapo mwanzo Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa watoto wamefanya vitu vizuri sana. Walikuwa wana demonstrate hapa, wana maswali mengi sana, wamejibu vizuri sana. Kwa kweli hii zawadi nadhani watachukua zote na nyingine zinahitajika. Hiyo sasa imetuonyesha kwamba kumbe kwanza walimu wetu wanafanya kazi nzuri, wataalamu wetu wa afya huko wanafanya kazi nzuri, na hilo ndio lengo letu, kwamba kuhakikisha watoto wetu kwanza wanajua, wapeleke hizo chachu kwenye familia wanakoishi. Lakini kunawa mikono vile vile tumeipeleka kwenye maeneo ya mkusanyiko, kwenye masoko na maeneo mengine, vituo vya mabasi na maeneo mengine. Nikuhakikishie mgeni rasmi kwamba tutaendelea kulifanya hilo, kuhakikisha hii kauli mbiu tunaitimiza, na tuko tayari kupokea maelekezo mengine ambayo utatupa ili tuhakikishe hii kauli mbiu inafanikiwa.
Sasa katika ngazi ya mkoa au kimkoa tunafanya maadhimisho haya leo hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Mwananyamala. Na kama wote mnavyofahamu na kama watangulizi walivyosema, afisa afya wa mkoa lakini pia na mkurugenzi mkazi wa WaterAid, kwamba Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni maisha yetu yako mikononi mwetu, tutembee pamoja. Yaani kwa Kiingereza, our future is at our hands, let us move forward together. Nadhani wanafunzi wote wa darasa la kwanza la pili Kiingereza kimetulia eh? Mnakifahamu vizuri eh? Haya. Lakini mkienda kule nyumbani akina mama na walezi, nyinyi mwambie tu Kiswahili kwamba leo tulikuwa kwenye maadhimisho na mheshimiwa mkuu, mwakilishi wa mkuu wa mkoa ametoa kauli mbiu ambayo haiishii leo, tuiendeleze, kwamba hatima ya maisha yetu yako kwenye usafi wetu binafsi na iko mikononi mwetu. Siku hii inaenda sambamba na kampeni ya kuhamasisha wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya Uviko 19. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaadhimisha siku ya kunawa mikono, lakini tunaadhimisha katikati ya janga la ugonjwa wa Uviko 19 ambao liko katika kila kona ya dunia hii. Kwa hiyo tunahamasisha pia, tunapohamasisha unawaji wa mikono, moja kwa moja tunahamasishana kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19. Lakini hamasa kubwa kipindi hiki ni kupata chanjo pia. Sasa kufikia sasa, kama ilivyosemwa awali na mkurugenzi wa WaterAid na afisa afya wa mkoa, ni kwamba huduma sahihi za maji safi, kuna lazima tuhakikishe kwamba kunakuwa na upatikanaji wa maji, lakini afya na usafi wa mazingira na vifaa vya kunawia mikono katika makazi yetu, katika mashule, vituo vya kutolea huduma za afya na taasisi nyingine, basi mazingira yetu yatakuwa ni vyanzo. Yani tusipokuwa na hivi vitu, tusipozingatia, mazingira yetu yatakuwa ni vyanzo vya magonjwa na kuacha jamii ikiwa na hatari au athari ya kupata milipuko ya magonjwa. Kwa lazima tuzingatie haya ambayo tumeyasema, masuala ya upatikanaji wa maji, maji safi, afya na usafi wa mazingira, usafi binafsi, lakini pia lazima tuwe na miundombinu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa safi, tunanawa mikono yetu na tunakuwa salama. Naomba nitoe wito kwa kila kaya. Najua kuna ambao wananisikiliza kupitia vyombo vya habari, basi nitoe wito katika kila kaya, kila taasisi, kila sehemu ya biashara, basi wahakikishe kwamba kunakuwa na vifaa vya kunawia mikono. Hiki ambacho kimefanywa na wenzetu wa WaterAid ni mfano, ni chachu tu ya kuonyesha kwamba haya mambo yanawezekana, na inawezekana kabisa katika ngazi ya kaya usiwe na kifaa, miundombinu mikubwa kama ambavyo wamesaidia wenzetu wa WaterAid, lakini unapokuwa na ndoo yenye maji tiririka na unakuwa na sabuni, basi nahakikisha kwamba na ukizingatia zile njia za kunawa na zile hatua za kunawa mikono, basi hiyo itatupeleka katika mazingira ambayo tunakuwa na salama dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza yakaenezwa kwa kula uchafu.
Na vituo vingine 8 ambako tumeweka mashine za namna hii. Karibu sana.
Asante sana mkurugenzi wa shirika la WaterAid kwa sapoti kubwa. Nami kwa niaba ya taasisi hizi na watendaji wenzangu ninakiri kupokea mitambo hii au mashine hizi za kunawia mikono zikiwa kwenye hali nzuri kabisa. Kuna sehemu ya kunawia mikono, kuna sehemu ya paka sabuni, na niahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba tutatunza miundombinu hii ili ilete malengo ambayo inatarajiwa. Tunawashukuru sana na utupelekee salamu kwa wadau wengine ambao mnashirikiana nao, washirika wengine pia. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Muksini Amadi Abasi, natokea shule ya msingi Minazini, darasa la 6. Siku ya leo nimeona nzuri kwangu na pia kwa wanafunzi wenzangu. Nimejifunza kunawa mikono kwa usahihi na pia nashauri wanafunzi wenzangu kuzingatia kanuni za kufuata ili kujiepusha na ugonjwa huu ya kuambukiza.
Mwisho tunamalizia
Kwa hiyo naiomba serikali izidi kuhamasisha ili watu waendelee kujikinga na ugonjwa huu, maana ni hatari.
WaterAid, kama
Ugonjwa huu unasababisha vifo vingi kwa watu wengi. Kwa hiyo serikali ningeiomba endelee bado kuhamasisha ili kujikinga na kujiepusha na ugonjwa huu. Ushauri wangu kwa watoto wenzangu ni kuendelea kujikinga na kunawa mikono wanapotoka chooni, wanapokuwa shuleni na mahali pengine kwenye mikusanyiko ya watu wengi.
Kwa jina naitwa Makina Hospice Sadani, nasoma shule ya msingi Msisili B darasa la 6. Na washauri serikali waendelee kuweka ndoo na vifaa vinavyotakiwa katika mashule, hospitali na sehemu za biashara. Na nawashauri wanafunzi wenzangu wanawe vizuri, wafate hatua zote. Na nimejifunza kuhusu unawaji wa mikono na korona.